Ukahubiriwa maandiko matakatifu ya kujenga, lakini hauweki akiba. Bwana Yesu asifiwe. Yote ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vyema kuweka akiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapohubiriwa ama neno la Bwana unaposomewa, ni vyema kuliweka katika akiba ili liwe faida katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani uweke akiba ili siku nyingine lije likusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Hata shida ikija, unakumbuka mahali fulani palisema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sitashindwa, nitakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Hata matatizo yaje, utajikumbusha ukisema ya kwamba maandiko yanasema vita ni vyako, mimi ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Umeweka akiba. Bwana Yesu asifiwe. Umeweka akiba. Sema akiba. Sema akiba. Haleluya. Tuendelee.
Amen. Naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu.
Yes.
Ukiutafuta kama fedha na kuutafutia kama hazina iliyostirika.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani, hebu rudia hapa, hawajasikia vizuri.
Amen.
Hawajasikia vizuri.
Amen. Naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu, ukiutafuta kama fedha na kuutafutia kama hazina iliyostirika.
Yes. Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hakuna haja hata kufafanulia sana. Ikiwa umepata ufahamu, yaani na kujiweka kama hazina iliyostirika, bila shaka ni kitu ambacho kitakuwa yani kinakufikisha mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakuwa yani umeweka akiba katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Hey, hey. Muulize jirani yako, je, wewe umeweka akiba? Wakati pastor anahubiri, wewe huwa unaweka akiba? Mwambie jirani yako. Basi usione wivu basi. Haleluya. Usimuonee wivu jirani yako. Haleluya. Jirani yako ameweka akiba. Akiba yake inaendelea kuzaa. Inaendelea kukua tu. Akiba yake inaendelea. Inaendelea. Sasa wewe unamwonea wivu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe pia weka akiba. Weka akiba. Maana kuna watoto, kuna wajukuu. Usipoweka akiba, hao watoto watapotea. Bwana Yesu asifiwe. Hao watoto wataangamia. Haleluya. Jamani. Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza. Haleluya. Wacha tusome Wakorintho 11:6 alafu tumalize basi.
Wa kwanza ama wa pili?
Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza.
Amen. Wakorintho wa kwanza.
Yes, 11:6.
Nasema,
Yes.
maana mwanamke asipo.
Ujumbe mzito. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu Luka soma 9. 11:9.
Amen. Wakorintho wa kwanza 11:9 nasema,
Inasemaje?
wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume.
Yes. Yes, endelea.
Amen. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika.
Jameni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mimi nimekuzia tu. Hiyo si ya leo, lakini inasemekana ya kwamba tuwe watu ambao tunajipenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tujitengeneze. Haleluya. Wewe ukipendeza, jameni, hata Mungu naye pia atakubariki kulingana vile ambavyo wewe mwenyewe umejiweka. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuendelee. Tuendelee ama tuachie hapo? Tuendelee. Tuendelee, si ndio? Wacha tuende pia kwa mavazi, si ndio? Ama mtanichukia jameni. Wajua ninaona uoga sana. Hata kwanza vile tumetaja nywele, ai. Nikapaniki tayari nikasema we hapa nachukiwa bure. Haleluya. Lakini ukweli wacha uwe ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuhubiri ukweli ili tuone ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeambiwa kuwa tuendelee kidogo. Wacha tuone mambo ya mavazi. Haleluya. Yes. Wacha tusome Timotheo wa kwanza. Yeah. Timotheo wa kwanza. Tuanze na 2:8. Alafu tusikie inasemaje.
Amen.
Yes.
Timotheo wa kwanza 2 kuanzia 8 inasema,
Yes.
basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono.
Endelea, endelea.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Endelea tena.
Amen.
Twende.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani.
Simpigie tu Yesu makofi jamani. Haleluya. Jamani, hicho kifungu huwa yani kinanitingiza. Bwana Yesu asifiwe. Maana utasema huyu mtu amenilenga, lakini siwezi kukulenga. Bwana Yesu asifiwe. Basi utanisamehe kama nitakuwa nimekukosea. Haleluya. Wewe unastahili kuvaa mavazi ya kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Unastahili kutengeneza nywele vizuri ambayo inapendeza na hata Bwana. Haleluya. Haleluya. Yaani ukiingia katika nyumba ya Bwana JERUSALEM, wanasema yule ni familia ya mwana JERUSALEM, yule ni familia ya JERUSALEM. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa dada mbona unatembea kama wale watu wa JERUSALEM pale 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 tulia moyo pale. Ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani. Huyo ni Yesu tunamsifu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema ya kwamba yani ukijitolea na moyo wako wote na nguvu zako zote kumtumikia huyu Mungu, wewe utafanana sawasawa na yeye popote utembeapo, lolote ufanyalo litaonekana ni sawasawa na mtumishi wa Mungu ama na mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi hayo mimi hata nimekuzia tu, lakini tutajifunza zaidi siku ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Pigia tu Yesu makofi. Pigia tu Yesu makofi jamani.
Nikubariki tu na kawimbo kamoja hapa tukimalizia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo naupenda sana. Haleluya. Jameni, pole kama nimekuudhi. Bwana Yesu asifiwe. Pole. Maana nilikuwa na ile nia ya kukuudhi zaidi, lakini nikasema hapana. Roho wa Mungu akaniambia wacha kwanza. Haleluya. Haya, hiyo. Haya.
Fungua, Yesu fungua. Laana, Baba fungua. Uchawi, Yesu fungua. Mitego, Yesu fungua. Uchawi, Yesu fungua. Mauti, Yesu fungua. Naomba, Baba fungua. Mauti, Yesu fungua. Magonjwa, Yesu fungua. Laana, Yesu fungua.
Haijalishi ni aina gani, haijalishi ni mizigo mizito kiwango gani.
Fungua. Naomba, Yesu fungua. Naomba, Baba fungua. Naomba, Yesu fungua. Naomba, Yesu fungua.
Chezea Yesu jameni.
Katika jina la Yesu Kristo. Dada funguliwa, ndugu funguliwa, kijana funguliwa, mtoto funguliwa.
Fungua.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mahali ulipofunguliwa, wewe ulifungiwa, wewe usibarikiwe. Leo hii funguliwa. Labda ulifungiwa, usiendelee, usijenge, usioe, usibarikiwe. Leo hii nakutangazia, funguliwa katika jina la Yesu. Labda ni mtoto alifungwa, leo hii nakutangazia, afunguliwe katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Funguliwa ndugu, funguliwa kijana, funguliwa mtoto katika jina la Yesu. Oh, asante Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa rehema Bwana, kumbuka watu wako. Unajua mahali umefungiwa, unajua mahali Bwana umetekwa, unajua mahali Bwana umeonewa. Baba, naomba ukawakumbuke, naomba ukawafungue leo hii, ili ukaweke huru katika jina la Yesu Kristo.
Chezea Yesu jameni.
Mbolole, Yesu mbolole. Emulivo, Yesu mbolole. Obulwale, Yesu mbolole. Obulwale, Yesu mbolole. Mulaana, Yesu mbolole. Mubilamo, Yesu mbolole. Mubalozi, Yesu mbolole. Embolole, Yesu mbolole. Embolole, Yesu mbolole. Obubai, Yesu mbolole. Mubalozi, Yesu mbolole. Mubalozi, Yesu mbolole. Emulekwa, Yesu mbolole. Embolole, Yesu mbolole.
Pigia Yesu makofi. Jameni, umebarikiwa kuliko watu wote. Wewe umebarikiwa kuliko wale wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi sina budi kumalizia hapo. Ningependa tu nikuambia kwamba weka akiba. Bwana Yesu asifiwe.
Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri. Ay, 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 ay. Ah, tosha, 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 tosha. Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Roho akikuongoza haina haja uombe msamaha. Amen. Haleluya. Unajua kuelewa kwa neno mtu ndio ni vibaya.